Mimi kwa majina kama nilivyowaambia awali, mimi naitwa Alex Yona Makuya. Huyu aliyepata tatizo mimi ni mdogo wangu. Na kuhusu taarifa jinsi nilivyozipata, kwanza mimi yani tuseme kwamba silalagi hapa yani nyumbani, kuna sehemu ambayo nalalaga ni tofauti na nyumbani. Ila taarifa mimi nilikuja kuamshwa. Ilikuwa kwenye mishale ya saa 6 ile inaelekea kwenye saa 7 hivi. Sawa. Kuja pale nikaamshwa, bwana mdogo wako, yani taarifa ya kwanza niliyopewa mimi kwamba mdogo wako amekatwa katwa mapanga. Kwa hiyo na mimi bila kupoteza muda kwa kweli niliamka pale tukawahi, maana hiyo sehemu ninapolala mimi mpaka tunalala wawili. Tukaongozana mimi na rafiki yangu. Tukaja hadi eneo la tukio hapa, na tulipofika kweli sisi tukaingia moja kwa moja hadi ndani, tukamulika pale pembeni, tulikuta hilo jiwe ambalo inasadikika lilitumika kufanya hilo tukio. Tukalikuta ile jiwe pale, tulikuta na damdamu pale na michirizi ambayo ilikuwa imetoka ndani inaelekea nje. Sasa pale kwa haraka haraka nikauliza tu pale, wakasema kwa sasa hivi wamempeleka kwenye dispensary ya kata. Kwa na mimi bila kupoteza muda nikabidi nifanyaje? Niwahi. Nikaenda hadi dispensary ya kata pale. Kufika tukaambiwa bwana mgonjwa tayari kasharudi, maana mimi njia niliyopitia na waliorudia ilikuwa ni njia tofauti. Na mimi nilienda kwa mguu na wao walirudi kwa pikipiki. Kwa hiyo yani tulipishana. Kwa hiyo nikabidi tena niwahi nyumbani. Sawa. Nikawahi nyumbani hapa. Kufika ndo nikakuta washafanya utaratibu, kuna gari, maana walipofika kule waliambiwa waende hospitali ya Uhuru. Hospitali ya Uhuru moja kwa moja. Lakini wao wakasema wakienda kule inawezekana kukawa na changamoto kwa sababu bima ya afya nahisi hamna. Kwa hiyo wakabidi waende hospitali kuu hiyo hapo General. Kwa hiyo sasa pale nilipofika tu hapo na nini ndo kukawa wanafanya huo utaratibu wa nini wa gari. Na mimi bila nani sikuuliza, niliingia tu moja kwa moja kwenye gari, maana watu walikuwa kama wana kila mtu anataka aingie aende. Sasa ule usafiri tukiangalia gari lenyewe lilikuwa dogo. Kwa hiyo mimi niliingia tu moja kwa moja nikampokea pale, ndo tukaanza safari. Tukiwa njiani ndo tukawa tunawasiliana na baadhi, maana kuna baadhi ya ndugu ambao wako mjini kabisa, ambao ni shangazi yangu. Nikampigia simu nikamwambia bwana mdogo wangu hapa kapata tatizo, maana naye anamjua, alikuwa na kuna muda alikuwa anaenda kumtembelea. Nikampatia hiyo taarifa kwamba tunakuja huko, lakini pia nikamtafuta na nani na huyu mjomba ambaye yeye yuko Mwanza, nikamwambia ndiko hivi na hivi. Kwa hapo tukawa tunawasiliana huku tunaenda, lakini tulipofika hospitali kweli tulipokelewa vizuri, lakini kwa taarifa tulizozipata baada ya kumaliza prosesi zote pale za hospitalini, sijui kufungua faili nini, ndo tukaambiwa bwana, huyu mgonjwa mliomleta hapa tayari yani hayupo nasi.
Okay. Ulifuatilia vipimo vya daktari alivyofanyiwa
Kwa hiyo siku au kwa
baada ya kutokea sasa taarifa ya kwamba amefariki?
Yani mpaka sasa hivi na hiyo taarifa.
Hiyo taarifa ya daktari mlifuatilia kujua aliumia sehemu gani na nini kilimpiga?
kuhusu hiyo taarifa ya nani, maana si wanahuaga wanafanya hiyo wanaita postmortem.
Yeah.
Ehe. Sasa hiyo ndo tunasubiri, maana walioenda, yani tulioenda kufungua faili na walioenda kuchukua mwili ni watu tofauti. Kwa hiyo walioweka saini pale nahisi sijui bado hawajatoa majibu kamili. Kwa hiyo kuhusu taratibu hiyo ya nani bado hatujajua.
Sawa, mdogo wako alikuwa ni binti mdogo sana. Unafikiri pengine nini ambacho kimepelekea mpaka matukio kama hayo yanaweza kumkuta kwa mtazamo tu jinsi unavyoona, maana ni binti mdogo, tuamini kwamba alikuwa ni mtu wa visasi ama ukorofi hapa na pale. Unafikiri changamoto ilikuwa ni nini?
Changamoto mimi naweza nikasema sio kwamba ipo kwa binti.
Mm.
Hivi kwanza Inaweza tu ikawa ni kusababisha kwa sababu, yani inaweza ikawa ni sababu ya mazingira tunayoishi. Kwa sababu huwezi ukajua, kwa sababu huu mji tuliopo sasa hivi ni mji ambao unakuwa. Kwa hiyo kila mtu na mawazo yake, kila mtu na anachofikiria. Kwa hiyo yani kusema kwamba binti labda kulikuwa sijui, labda kwa upande wa wazazi. Ila kwamba kuhusu binti labda yeye ndo alikuwa na shida labda kisasi na mtu, hapana, alikuwa ni bado binti mdogo sana.
Sasa ukaribu wako ulikuwa namna gani wewe na dada yako? Maana mlikuwa mwishi pamoja na mmechangia mama, ukaribu ulikuwaje? Lakini pia haswa katika swala zima la masomo, maana alikuwa leo itakiwa kwenye chumba cha mtihani.
Ukaribu wangu yani mimi na yeye, yani mimi kusema ukweli ni mdogo wangu, lakini ukaa naye tu karibu hivi, mimi mara nyingi tu labda nikisikia labda anaongea na mama, labda kuna shida ambayo imetokea, mama ndo atanifikishia mimi kwamba bwana mdogo wako sasa hivi hivi na hivi. Kwa mimi ndo nitakaa naye, nitamshauri nitafanyaje kimasomo, nitamwambia soma, omba, omba sana, usisahau na soma. Lakini yani tuseme siku kabla ya hilo tukio kutokea, mimi ndo tuseme siku pekee ambayo nimetumia muda mwingi kukaa naye, kwa sababu mimi tangu nikae naye hapa yani mpaka kafikisha huo umri hapo, nilikuwa yani tuseme bado sijakaa huo muda, kwa sababu hiyo siku kabla ya hiyo tukio mimi ndo huo muda nakumbuka nimesolve naye mapepa mawili ya maswali 50 50. Yani alitoa pepa la maarifa ya jamii tukalisolve lote likaisha. Akaja akatoa la sayansi tukasolve lote likaisha. Na hapo ndo chakula kikawa tayari tukala, basi mimi nikaendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo ndo karibu tu nilikuwa naye.
Sawa, moja ya kauli ya mama ambayo alieleza kwamba alikuwa pia akiweza kumsaidia mama katika biashara zake, ambako ndiko siku ya tukio mama alienda, lakini mama alipoona binti ameshafikia darasa la saba akaona amhusishe kwa kumsaidia. Unafikiri pengine hiyo nao iliweza kuchangia labda kuleta mivurugano ya hapa na pale, kwa sababu alikuwa mara nyingi anawajibika kufanya kazi?
Hapana, kwa sababu mimi nahisi ni hayo tu ndo mazingira tunayokulia sisi. Sio kwamba hiyo biashara ambayo alikuwa anaifanya sijui kabla ya hapo, kabla ya kuachishwa, sio kwamba yeye ndo alikuwa wa kwanza. Yaani sisi wenyewe, mimi mwenyewe kipindi nakuwa na nimefanya biashara, yani kwa kumsaidia labda ndo kama hivyo. Maana kuna kipindi alikuwaga anauza sambusa, bagia, mimi bagia nimeuza sana blaza. Naona. Kwa hiyo namsaidia, narudi, ikifika muda sasa ndo kama hivyo yani. Kwa hiyo eti kwamba hiyo kumsaidia ndo iwe ndo chanzo, hapana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.